Karibuni katika Dr. Saddam Kenya. So kuna baadhi ya maswali ambayo nimeweza kuyapokea katika muda huu ambao sikuweza kuwa natengeza video zozote, na swali moja ambalo limeweza kujitokeza ni lini haswa mwanamke mjamzito anapopata ujauzito huanza kutokwa na matone ya damu. Katika baadhi ya wanawake unapopata ujauzito utaweza kutokwa na matone matone ya damu kuanzia wiki ya pili, ya tatu hadi wiki ya 20 ya ujauzito wako. Kwa hivyo hiyo ni takriban mwezi wa kwanza hadi mwezi wa tano wa ujauzito wako. Na kitu kimoja ambacho kinahusiana na hii damu ambacho huashiria ni damu ya kawaida ni kuwa huwa itatoka kama matone matone, haina maumivu yoyote, haupati maumivu yoyote kwenye kiuno au kitu chochote ambacho ni sio cha kawaida. Kwa hivyo ikiwa utakuwa unatokwa na hayo matone, mara nyingi huwa ni hali ya kawaida, japo ikiwa uko mjamzito ni vizuri sana uweze kutembelea hospitali ikiwa unatokwa na matone ya damu, ili uweze kufanyiwa check up examination na uweze kuangalia ikiwa kila kitu kiko sawa kuhusiana na ujauzito wako. Na kuanzia wiki ya tano, mwezi wa tano kwenda mbele, mara nyingi huwa ya damu huwa haitoki sana, na kwa baadhi ya wanawake pia huwa watatokwa na matone hayo, lakini a huge percentage ya wanawake huwa hawatokwi na matone ya damu kuanzia mwezi wa tano kwenda mbele hadi itakapofika mwezi wa nane, mwezi wa tisa, ndo baadhi ya wanawake pia huweza kutokwa na damu. Lakini hali zote hizo zikitokea, ni vizuri uweze kutembelea hospitali, uweze kuangaliwa na uweze kupewa matibabu ambayo yanafaa ikiwa kuna tatizo.